Tukio la kuaga walinda amani hao wa Umoja wa Mataifa limefanyika mbele ya mkuu wa operesheni za ulinzi za amani za Umoja wa Mataifa Jean-Pierre Lacroix na mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini DRC Bintou Keita. Bwana Lacroix amesema walinda amani hao mashujaa walikufa wakilinda sio tu Umoja wa Mataifa bali pia raia, na pia sheria ichukue mkondo wake kuepusha chuki baina ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa na raia nchini humo.
Ainsi, bien que nous soyons attristés par leur perte, le souvenir de nos 5 collègues, de nos 5 braves héros tombés au service de la paix en protégeant les collègues, en protégeant les personnels et les biens de la mission, le souvenir nous oblige tous à être redevables et reconnaissants.
Kwa hivyo, ingawa tunasikitishwa na kuwapoteza mashujaa wetu hawa watano waliofariki dunia katika huduma ya kulinda amani, kumbukumbu inatuwajibisha sote kuwa na shukrani.
Ils ont agi avec bravoure pour nous protéger.
Walitenda kazi kwa ushujaa kutulinda na kulinda watu licha ya maandamano kupita kiasi na hila zilizosababisha tukio hili baya.
Ils ont agi aussi avec bravoure pour protéger les populations, malgré les débordements
Haki lazima itolewe kwa wenzetu wote wa Umoja wa Mataifa ambao wamepoteza maisha, lakini bila shaka haki lazima itolewe kwa ndugu na dada zetu wote wa DRC ambao wanaendelea kuteseka na vitisho vya vita.
qui ont perdu la vie. Et bien évidemment, cette justice doit être rendue à tous nos frères et sœurs congolais qui continuent de subir les affres de la guerre et qui sont les premières victimes.
Naye Bintou Keita ambaye pia ni mkuu wa MONUSCO ameeleza mshikamano wake na rambirambi kwa familia zinazoomboleza na kuthibitisha utayari wa ujumbe huu kupokea ukosoaji na uwazi wake wa mazungumzo na pande zote nchini DRC zinazotaka kuwasilisha malalamiko yao kwa amani.
Au nom de la MONUSCO et de l'ensemble des Nations Unies, je rends hommage aux casques bleus tombés au service de la paix en République démocratique du Congo.
MONUSCO inakabiliwa na wimbi la maandamano na uhasama. Ningependa kuthibitisha uwazi wa MONUSCO na timu nzima ya MONUSCO kwa ukosoaji wowote na upatikanaji wake wa kufanya mazungumzo na wale wote wanaotaka kueleza malalamiko yao kwa njia ya amani ili kuchangia MONUSCO kuondoka kwa utaratibu na kuwajibika kwa ujumbe wetu.
J'exprime ma solidarité et ma compassion aux familles éprouvées de toutes les victimes congolaises et des Nations Unies. La MONUSCO fait face à une vague de contestation et d'hostilité. Je voudrais affirmer l'ouverture de la MONUSCO, de toute l'équipe de la MONUSCO, aux critiques et sa disponibilité à dialoguer. Et j'insiste, dialoguer avec tous ceux qui souhaitent exprimer leurs griefs de façon pacifique pour contribuer au départ graduel et responsable de la mission.
Ladies and gentlemen, today is an important
Katika walinda amani hao watano Umoja wa Mataifa walioagwa leo, 4 ni kutoka taifa la India na moja katika nchi ya Morocco. Byobe Malenga, UNNews, DRC.